Bana, mambo ni vipi? Mimi naitwa King Jofari na hii ni Umoja TV, na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment Umoja TV kwa ajili ya kupata video kali kutoka Umoja TV. Kila unapo subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa kila video mpya inapodondoka kutoka Umoja TV. Sasa ni takriban mwezi mmoja baada ya taarifa za Diamond kutemana na Tanasha ambazo zilikuwa zimesumbua sana pina za Tanzania baada ya kuonekana Diamond amemtema Tanasha, na Tanasha akathibitisha hilo baada ya kufuta picha mbalimbali za Diamond ambazo kwa amepiga nazo pamoja, akazifuta zote kwenye peji zake za Insta na social media zingine. Watu wakasema basi kweli kisanga kama kisanga kweli hiki kimenoga, na kisanga hiki si cha mchezo mchezo, kwani tulikuwa tunaamini Diamond angeweza kumuoa Tanasha, lakini bahati mbaya au tuseme kwamba mambo ambayo hayakuwa mazuri baada tu ya Diamond kuachana na Tanasha, watu tukasema da, nini tena hiki kinatokea? Mambo yakawa mabaya, pina za Watanzania zikasumbuka sana na manunguniko ya mdada yetu Tanasha. Upande mwingine alikokuwa anaongea kupitia interview na kuonekana kwamba Diamond bwana sio mtu tena. So baada ya hivyo tukaona Tanasha amesema kwamba na yeye hana tena mahusiano na Diamond, na pia aliwasihi baadhi ya wadada ambao wanapenda sana kwenye mapenzi, akamwambia bwana msipende sana mapenzi hayatabiriki. Akawapa ushauri ambao watu walihisi kwamba ni advice kutoka kwa mdada yetu Tanasha kwa shauri wadada wengine wa kibongo ambao wanasili sana ya kupenda penda ovyo. Maneno ambayo aliandika Tanasha ni pamoja kwamba anajutia kupenda, lakini bwana lakini pia anawashauri watu wengine ambao wanapenda wasipende ovyo kama yeye alivyokuwa amejiingiza kwenye mahusiano hayo. So baada ya hivyo tukaamini kwamba Tanasha bwana hana neno lolote, na pia anaongea tu hizi ni mbwembwe tu, bwana hana lolote, lakini pia hawezi kumpata mwanaume superstar, lakini pia mwanaume ni mwenye muonekano, mwenye fan base kubwa kama alivyo Diamond. Unaona bwana, tukaamini hivyo. Lakini sasa imepita mwezi mmoja na sasa hivi tunaonekana picha za Tanasha akimposti mpenzi wake mpya, yani kwamba yeye ana mpenzi wake mpya kabisa ukiachana na Diamond ambaye mpenzi wake sasa hivi anajulikana kwa jina la Mwanda Thulunanila, ni Mnyamwezi kutokea pande za Kenya. Sio Mnyamwezi ukafikiri ni kabila la Kinyamwezi, hapana, yani ni kwamba mnyama mmoja hivi anatokea pande za Kenya, milionea mwenye pesa chafu, hapa namaanisha ana pesa za kutosha kutokea pande za Kenya. So Tanasha akaamua bora mkabidhi moyo wake lakini pia mwili wake Mr. Mwanda Thulunanila kutokea pande za Kenya, na akaamua kabisa awe mpenzi wake, na akaona bwana Diamond achane naye. Zilikuwa tetesi mbalimbali zilizokuwa zimetokea pande ka tusema kwamba kulikuwa na tetesi mbalimbali ambazo zilitokea baada ya Tanasha kuachana na Diamond. Tanasha bwana akaonekana anasema yeye bwana baada ya kuachana na Diamond amepata uhuru, kwani Diamond mwanzoni pindi yuko naye alikuwa anamnyima raha sana. So baada ya kuachana naye sasa hivi anakula bata na anaenjoy maisha yake na watu wengine. Hizi ni story ambazo zilikuwa zimetokea na maneno ambayo alikuwa ameongea Tanasha baada ya kuachana, na maanisha kutemana na mtu mzito Mnyamwezi kutokea pande za Tanzania. Hapa ni msanii wa Bongo Flava Diamondplatnumz. Unaona, so baada ya kuachana naye Tanasha akaandika maneno fulani kaya nyodo hivi, watu tulikuwa tunaamini ambayo alikuwa yanamponde Diamond kiasi chake. Una comment yoyote, lakini pia una neno lolote la kuzungumza juu ya huu mchongo ambao nimekudondeshea kupitia Umoja TV, usikose kunitag kwenye Instagram, Twitter na Facebook la Takija Yofali, lakini usikose kusubscribe, kulike na kucomment Umoja TV kwa ajili ya kupata video kali kutoka Umoja TV. Na kutakia siku njema na kukumbusha kusubscribe kupitia channel yetu ya Umoja TV, lakini usikose kunitag kwenye Instagram, Twitter na Facebook la Takija Yofali. Na kutakia siku njema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.